Wakazi wa kijiji cha Kewanja Nyamongo wilayani Tarime mkoani Mara wamejikuta wakikosa makazi na kulala nje ya nyumba hizo baada tu ya nyumba 11 za nyasi kuteketea kwa moto, huku chanzo cha matukio hayo ya uchomaji wa nyumba kiwa hakijafahamika. Karoli Jacob yeye ametembelea kijiji hicho na kuandaa taarifa inayosoma kwako na Sofia Kesi.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wakazi wa maeneo hayo wameeleza kusikitishwa na tukio hilo baada ya makazi yao kuteketea kwa moto uliozuka, huku chanzo chake kikiwa hakifahamiki.
Ni jambo ambalo limefikia hatua ambayo sasa ni wakazi wa eneo hili tumepata shida kubwa sana. Hata hapo tulipo watu tulio na nyumba za majani, vyombo vyote vimetoka nje. Hata jana vilinyeshewa kulingana na kamvua haka.
Hizi nyumba zetu zinazoungua zinaungua ni nyumba za nyasi zisizo na sola, zisizo na umeme jirani.
Akithibitisha kutokea kwa matukio hayo ya kuchomwa kwa nyumba hizo 11, Mtanzania Omtima ambaye ni mwenyekiti wa eneo hilo la kijiji cha Kewanja anaeleza.
Tembelea maeneo yale, tulifanya kikao na wanakitongoji wale pamoja na wanakijiji jirani, bado kukawa kuna sintofahamu nini chanzo cha matatizo hayo, kwani tayari mpaka sasa nyumba 11 zimeishateketea.
Zote zimeanzia nje juu ya nini? Maana kuna mtu anachoma akiwa nje. Hizi nyumba sio kwamba zilikuwa zinaungua kwa kutokea ndani.
Serikali wilayani Tarime kupitia halmashauri ya wilaya hiyo imetoa kiasi cha shilingi milioni 2.2 kusaidia wahanga 11 wa nyumba hizo zilizoteketea kwa moto.